Limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu.
Niombe uzao au familia, Mungu akaweze kutangulia familia na kuidakaza. Tunapeanana moyo katika nafasi hii ili Mungu akaweze kutuonekania tunapoanza safari hii mpaka kutamatisha. Kwa hivyo wote tukaweze kulilia katika Bwana. Hapa hatuna mambo mengi ya kunena sana, bali nataka nisema asante kwa familia, asante wote wenye wamehusika, asante kwa ajili ya nafasi ya kufarijiana. Kwa hivyo nataka nikaweze kusoma mstari, baadaye nikaweze kumpa mchungaji Rapeka kwa muda ulio mfupi sana imizo, and then tukaweze kuondoka na kusafiri na mpendwa wetu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitaweza kusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ni wa 14 mstari wa kwanza na wa pili.
Unaosema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mungu na abariki andiko. Na tuombe kwa ajili ya neno. Baba Mwenyezi Mungu, ni nafasi ya kipekee takatifu kwa ajili ya mtuma wako anaenda kunena injili hii. Mungu zidi kumtakaza na kumtangulia kwa kila hitaji na kila kitendo anapoenda kunena. Usije kamwache kamwe, bali mtangulia kanene kupitia mikononi mwako. Wale wote tulio mahali hapa waombolezaji pia tukaweze kupokea hii injili na ikaweze kutusaidia tukaweze kusimama wima, kwa sababu unatupenda, unatujali. Mungu usije ukatuache kamwe, wewe ndio tegemeo. Kaa pamoja nasi, tuelekeze. Baba, nimekuwa nimeamini kwa jina lako ni mkombozi wetu. Asante. Karibu mchungaji.
Familia yote upande zote, abasiloli, abakwachi, marafiki, majirani pamoja na kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa nitashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya safari kama jinsi ameweza kutuongoza kutoka kule tulipokuwa hadi mahali hapa. Tunajua imemgharimu kwa nguvu zetu pekee hatungeweza. Na niwashukuru nyinyi wote kwa kumpa mzee Dickson heshima na kuhakikisha ya kwamba mmekuja, mmeandamana na yeye kwa njia ya kumrejesha kwake nyumbani. Pili, nitasema pole sana kwa familia ya karibu akiwemo mama pamoja na watoto wake, na nikisema poleni, jitie nguvu. Asante mchungaji kwa ajili ya kuniweka katika maombi. Ametusomea neno linalotoka katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Maandiko yametuambia kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu, tumwamini Mwenyezi Mungu na vile vile tumwamini Yesu. Haya maandiko ni Yesu mwenyewe alikuwa anaambia wanafunzi wake mara alipokuwa anaaga anaenda kule mbinguni. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa wanafunzi wake kukubaliana kuona ya kwamba Yesu aliyekuwa karibu na wao ameenda. Vile vile kama nyinyi, kama familia, kanisa, najua ni wakati mgumu sana kuona ya kwamba mzee Dickson hatakuwa na nyinyi tena. Ila maandiko inatuambia kwamba Yesu aliwaambia msifadhaike. Tunajua katika hali hii ngumu kuna kufadhaika. Ili kufika jinsi mahali hapa kumekuwa na kufadhaika, kumekuwa na mipango mingi. Lakini Mungu anatutia nguvu akituambia kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu, maana anakokwenda anaenda kutuandalia makao. Kwa hivyo wapendwa, familia, kanisa, majirani, marafiki, mahali mzee Dickson anaenda kuna makao. Ni mahali anaenda na hata angaika, ni mahali anaenda na hata taabika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuliosalia tusihangaike, tusifadhaike. Anakokwenda ni mahali pazuri ambako hata na Yesu mwenyewe huko ndiko aliko. Bwana asifiwe. Tunaposoma mstari mwingine kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 12 mstari wa 22 hadi 23. Haya ni maandiko ambayo kulikuwa na mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi alikuwa amemzaa mtoto, naye yule mtoto akaugua kwa muda mrefu sana. Daudi akawa anaishi bila kula, akawa anaishi hata bila kuoga, akiomba, akililia Mwenyezi Mungu aone ya kwamba mtoto wake amepona. Lakini kwa sababu kuishi ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, mtoto wa Daudi hakupona. Lilikuwa jambo gumu sana hata watumishi wa Daudi kumwambia Daudi ya kwamba mtoto wako amekufa. Lakini aliposikia wanaposemezana, akawauliza ni nini mnayoongelea? Wakamwambia, wakaogopa. Lakini kisha wakajipa nguvu na wakamwambia mtoto hayupo tena. Daudi aliposikia mtoto wake amekufa, hakulia tena, ila aliamuka, akaoga na akaitisha chakula. Watoto wa mzee Dickson, kanisa, marafiki, hamna haja tena ya kulia, maana tayari mzee ameenda. Maandiko yanatuambia katika kile kitabu ya kwamba watumishi wale walikuwa karibu na Daudi walishangaa kuona ya kwamba Daudi yuwala yuwaoga, na akamuuliza kwani ni jambo gani hili? Katika mstari wa 23 akasema, mtoto wangu alipokuwa mgonjwa nililia, nikafunga, nikaacha kula, nione kwamba mtoto wangu amekuwa mzima. Lakini kwa sababu amelala, mimi yeye hatarudi tena kwangu, ila ni mimi nitakaye kwenda mahali yeye yupo. Kwa hivyo wapendwa, hata tulie namna gani wakati huu, mzee haizirudi tena kwetu. Haizirudi tena kwetu kama kanisa, na hatarudi tena kwetu kama familia. Ila ni sisi, kama wakati wetu utafika, kama tutatenda mazuri kama yeye, ni sisi tutakaoenda mahali yeye yuko. Kwa hivyo tujipe nguvu, tusifadhaike tena. Anakokwenda kuna makao.
Tuamini na tuombe.
Anakokwenda.
Baba Mwenyezi Mungu, tangu tuanze, Baba umekuwa pamoja nasi, umehusika, umetulinda, hata neno limetupa moyo kwa ajili ya uwepo wako na nguvu zako, kwa maana Baba mpendwa wetu ameenda kutuandalia mahali. Anajua ya kwamba wakati wetu pia utaweza kuachia na njia moja moja. Baba, wapendwa wetu wajipe moyo, na Baba hii safari tukaweze kuenenda pamoja. Na imani Mungu naenda kumtakasa mtuma wako aliyefanya kazi kwa ajili ya kuhubiri, na Baba na kwa kazi kwa ajili ya mzee wetu mikononi mwako. Ukatubariki, ukatutendee mema katika safari yetu na shughuli zetu. Baba ukaweze kuhusika, ukaweze kutulinda. Na imani Mungu unaenda kutenda, unaenda kuwa pamoja nasi. Hata mahali tutarejelea, una nafasi kurejelea na kutupigania, na Baba kutuhifadhi ili tuone mkono wako. Baba, nimekuwa nimeamini na jina lako na mkombozi wetu. Amen.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu uko nyumbani Yerusalemu. Yesu wetu anapotungoja.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana, nipandishe Bwana.
Sinatamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea, naomba Baba.
Pokea. Hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, tuonane bandarini kule.
Haleluya, haleluya. Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo. Tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu, uko nyumbani Yerusalemu. Yesu wetu anapotuona.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wenye wako na nafasi ya kupata viti wacha wakae kidogo. Wenye wako na viti au kama una nafasi, tupeleke mama katika nafasi inayofaa kwa ufupi sana. Nataka nichukue hii fursa kuwashukuru wote wenye tumetembea pamoja nao kwa ajili ya msafara huu, tukafika mahali hapa kwa utaratibu unaofaa. Nishukuru kanisa letu la Marafiki pamoja na wote wenye wameshaingia mahali hapa kwa ajili ya kuomboleza. Nataka tushike mioyo yetu, tufarijike. Na kufarijika kwa kwanza, nataka tufarijike na neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wote tuendelee kukaa katika kitengo kimoja kwa ajili ya kuombolezana imiso lililo kuu, ili kitu kingine kikaweze kufuata. Tutulize familia mahali uliko, okhabola oli okholile oriena nono kalafwana kariena tawe. Khutinyisye chifamily chefwe. Kwa hivyo ni muda ulio mchache, nataka nimpe mlinzi wangu mwenye amekuwa kama Quakerman, wametembea pamoja naye, anene jambo moja mbili tatu, baadaye ndipo tukaweze kupata nafasi ya kuondoka. Kwa hiyo naombea mtumishi wa Mungu anene jambo. Wacha tuamini na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, ni nafasi kipekee takatifu na kutukuza wewe na kuinua kwa ajili ya uwepo wako na nguvu zako. Ona mtumishi wako amesimama na analeta neno lililo kuu kutoka nyumbani mwako. Zidi kumbariki na kunena ndani yake anaponena, ili baraka zako na kufarijika zikaweze kushuka mahali hapa. Na imani Mungu unaenda kutenda, unaenda kutuonekania. Baba, nimekuwa nimeamini kwa jina lako mkombozi wetu. Asante, karibu sana.
Wapendwa ambao wamekuja kwa ajili ya kuomboleza wenzetu ambao wamefiwa, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuzungumzia neno fupi sana katika kitabu cha Mungu, kitabu cha Mhubiri mlango wa 9 mstari wa 5 na wa 6. Inasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mstari wa 6 unasema, mapenzi yao Na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ebibilia enakhubolelanga eli, walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini mwenye amekufa hajui neno lolote ambalo linatendeka hapa ama litatendeka kesho. Sisi ndio tulio hai tunajua kwamba mpaka tutakufa. Wale ambao waliopendana na yeye na wale ambao waliochukiana na ni yule ambaye amekufa ndio wana kumbukumbu, lakini mwenye amekufa hajui lolote. Sasa ninataka kuambia ya kwamba sasa sisi tulio hai tujue kwamba tutakufa, lakini mwenzetu hajui jambo lolote. Hata tukiweka hapa tumuache hapa, atapakia tu hapa, hajui jambo lolote, hata hatatenda lolote. Sisi ndio tunajua ile la kutenda. Sasa nataka kuambia tulie tukijua kwamba sisi tutakufa na tuwe na hekima. Ewe nolira noombolesa manyoli esikwilolao ofwe. Ne wewe na wichanana ba nende family chira bombolese family okhecha khunania ta. Omanye oli ewewe kalabewo kakhabewo kakhabe malalasi. Wesi bakhalile mungila eli ndayi namwe bakhatondobana. Sikila khuli nende bandu balala bachichanga sa abundu khunania. Ne kamasika kachichanga nende omweneko buli nga kamenya namwe nga kasimana ne babandu. Bono omusale Dickson kafwile. Lakini niye samanyilekho lyosi lyosi likholekhana anano ta. Efwefwe nifwe khumanyile. Ne banenya khubolela efamily nani nemulila manya muli mwalekhilwe musibala muno. Mala papa naye kabara khungila eli ndayi. Bona nga mufwana nga mumetameta. Papa kamapanga bulayi. Nono enywe mukhatondobania libukana lya papa ta. Ninywe mulana mwelekeo kwe babandu balechana sikila bakeni balikho becha bakali mala khabecha khwinywe. Nono enywe nemutondobana bindu byosi bilatondobana. Nono enywe munenya mbabole ndi munyindale buwe na ushujaa katika Bwana. Sikila bakali nga muli muri mubukananga mala bababolelanga. Ese nenya mbabolele ndi kamakeni niko ta, sikila enywe mukhafwisiakho papa ta. Abe alikho wafwisiakho papa kweli? Abe semwafwisiakho ta, lakini mwengile musikundi sya babandi babafwisiakho. Ata ese sendi nende papa ta, sendi nende mayi ta, lakini enywe mwasikale nende mayi, mulikho nende ekhabi. Mayi baliyo balabayeta shinganakani. Nono sasa mujue kwamba yule ambaye amekufa hajui lolote, lakini sisi tutende yaliyo mema ili siku nyingine tukutane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kupita hapo, ningependa tuamini na tukaweze kuomba. Baba Mtakatifu, wewe ndiye Mungu uliye wa pekee. Ona mpendwa, tumemfikisha katika boma lake. Naombea familia yake ukaweze kuwagusa, kuweze kuwasimamisha katika mwelekeo ulio mwema, wakaendelee katika pendo lako, kwa sababu wewe ni Mungu unayestahili. Vikwazo na vizuizi vya shetani ambayo inaweza kuinuka kinyume mahali hapa kwa ajili kuleta farakano, kuleta njia isiyofaa, na kemea saa hii katika jina la Yesu Kristo ikaweze kushindwa, ili sifa na utukufu ikakurudie. Baba, ukatenda yaliyo mema, ili shughuli zote zinazoendelea mbele zikaweze kumalizika katika njia inayofaa. Asante Mtakatifu, najua kwamba utatenda kwa ajili ya wema wako. Nisilokusia Baba Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu akaweze kuniombea kupitia kwa jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nataka nishukuru mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno lenye limekuwa la manufaa kwa kutusimamisha ili tusimame wima katika neno lake tusije tukatingizika. Kwa hiyo kabla hatujaanza kuona mwili wetu, nataka nipeane utaratibu.
Tuko hapa kwa muda ya lisali moja na tunaweza kuondoka tukiingia katika Lutungu, but nataka tuwe na utaratibu unaofaa. Tutaanza na uzao, yani familia itasema imalizie, ndipo watu wengine tukaweze kufuata. Kwa hivyo kabla utaratibu ule, kama mtoto mkubwa katika hii nyumba, jambo moja ndipo nifungue cheneza.
Asante sana Pastor Augustine Lumbasi na Friends Church ambayo ni church yetu imetulea. Jamii ya Wasiloli, Watamanyini, Vakwangwachi, Vamuchu namukhesia ndi mulembe. Mulembe swa. Ese numa sandi karibu mungo muno. Program kheendelea sa bulayi. Papa bamumanyile manye bakalwalilekho. Ne balomanga bali olebula wamenya paka olikhola oriena olifwa. Nono khuloma khuli paka khukupalie khusindikisye papa bulayi. Nga pastor kama khuloma program isa simple khuli khanano kwa sababu ya utaratibu. Protocol chindacho khomelanga esikuli ta lakini chiosi chili kheneno. Kali kario. Nono khwenya khube khusano briefly na khuche Litungu bali epo karibu huko. Paul kuja hapa. Wewe sema watu wanakuja Litungu waambie karibu, ama unatuambia tukae hapa na sisi hapa tujachinja ng'ombe.
Basiloli bali ano, if I narrow down to the nuclear family of Mzee Dickson Wanyonyi, abakwangwache bali bakhocha, abamuchu abakhocha, abatamanyoni abakhocha bomunyango okonile ono, nende mwesi abesisa mulembe, mulembe lundi. Ese bananga bachi Tobias Wanyonyi namwe Paulo. Mimi pia nachukua hii nafasi kuwakaribisha kwa boma la Mzee Dickson Wanyonyi. Amekuwa mzee wa dhamana sana na najua kila mtu aliye hapa anamdhamini. Nimepewa nafasi ya kuwakaribisha hapa na tukitoka hapa tena mko karibu Lutungu. Asante.
Sinono yuya khose manya khwakendele njala ikhwira. Ukhupakho lusimu ne khuli khuparapara khwiche. Otherwise noma sandi mwijile mwesi asandi kwa niaba ya familia yetu. Nataka the nuclear family ya Wanyonyi msimame tu, kila mtu awajue hata kama ni kwa nini, lakini najua tutaongea Lutungu, ndio kuna church service. Just stand. Especially watu wamevaa nguo maua maua hawa. Si wamesema mnang'ara ng'ara mzali wachunga. Asante. Tuko hapa na mandugu zangu, madada zangu. We are a very united family. Our dad loved us so much, and we have also tried to say let's give him the best possible. Na tunawakaribisha nyote. We are 19 in total. I think we are 7 boys. We had 12 sisters. We lost one. So we are still 18. Hatuko mbali sana na football team. Lakini watu wamejaza jaza including us. So asanteni, tutakuwa na kuongea kwingi kule Lutungu. So thank you Pastor for giving us this opportunity. Wajukuu nataka kuwashukuru. Hebu wewe tu wajukuu hao ndio wameshine shine sana hapa. Ndio wamefanya mambo mingi hii matati matati, sisi hatuna hiyo maneno, but they have made the occasion look very colorful. Thank you very much, and we again thank the church. Thank you very much.
Asante.
Yesu yenyanga moyo.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama, ni salama rohoni, ni salama, ni salama, imba ni salama, ni salama rohoni, ni salama, ni salama mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni, imba ni salama, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ni salama, ni salama rohoni. Mambo yote ni salama. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, maana ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni, imba ni salama, ni salama, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, parapanda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, maana ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni, imba ni salama, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama
Mwendo, nimalize mwendo salama. Yesu we, pigana nao wanaopigana nami. E Baba, nitie nguvu ninapoishiwa nguvu. Adui na watesi, adui zangu wakitaka kupigana nami, oh, njia yao iwe giza na utelezi. E Baba, mwovu mimi akinijia, maisha yangu yafiche ubavuni mwako. Hey, yeah. Pigana nao wanaopigana nami, nitie nguvu Masia, nitie nguvu ninapoishiwa nguvu. Adui na watesi zangu wakitaka kupigana nami, oh, njia yao iwe giza na utelezi. Mwovu naye, mwovu mimi.
Niombe hivi, ibada ya baba inataka.
Uliye juu mbinguni, wakati huu tunakushukuru, tunaliinua jina lako tukiwa kuabudu, kwa maana umekuwa mwema. Umeweza kutusaidia katika safari, tumeweza kufika hapa, tunasema asante. Asante kwa kila jambo, kila kipindi ambacho kimepita. Wakati huu Baba, tunapolialika neno lako, tunakuomba ya kwamba uwe mshirika katika kipindi hiki, ili chote kitakachotendeka katika mahali hapa kikawe ni cha baraka kwa ajili ya kila mmoja. Tunapoiombea familia, Baba, ukaweze kuwafariji, kwa maana wewe ndiye mfariji mwema. Hatuna mwingine anayeweza kuwafariji ila ni wewe. Linda kila mmoja, bariki kila mmoja, waongoze, waelekeze, wapiganie, kwa maana unawajua. Simama katika pengo ambalo limeachwa, kwa maana ni wewe tu unayeweza kulijaza. Asante Mungu uliye mtakatifu, kwa maana unaweza. Kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Asante, tunaweza keti.